Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tayari tunafahamiana, mnanifahamu, mnanijua. So tukisema tuanze mwanzo kabisa, vingi ameshaviongelea, lakini kwa sababu gani nilikubali kufanya kazi na Lumina? Kwanza approach yao, yani the way walini approach, niliona ni watu ambao wana uelekeo mzuri katika industry nzima ya beauty, ya urembo. So ilichukua muda of course, labda vingine naogopa kusema. Ilichukua muda. Tulianza maongezi kama miezi 6 iliyopita, wakiwa tu ni duka la kawaida, wanauza products nyingi za kawaida. So tulivyoanza maongezi, nikamwambia kama tayari mna product, mnaweza mkanipa nifanye trial. As she said, yani hiyo kukubali tu kunipa product ilichukua mwezi. Wakanipa, nikafanya trial, nikaona ni nzuri, nikarudia. Lakini pia nilitaka kujiridhisha kama alivyosema hapo mwanzo, kwanza hii niiweke wazi, sijawahi kufanya kazi na kampuni yoyote ya vipodozi tangu nimekuwa maarufu. Sijawahi. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo nilitaka kujihakikishia kwamba ni ya kwanza na ni ya ukweli na ni ambayo itanifanyia mimi na watu wangu wengine wote sawa. Kwa hiyo katika maongezi yetu wakanipa product, nikazijaribu, nikaziona ni nzuri, lakini nikataka pia kujiridhisha swala la beauty au vipodozi ni swala la kiafya. Yes, nikaambia hii ni kama dawa. Mmejisajili au mmepitia procedure gani ambazo zitanihakikishia mimi ninaenda kumtangazia shabiki yangu au mtu ambaye ananifuatilia kwamba in case anything happens ana sehemu ya kwenda kuclaim. Wakaniambia, dada, usijali, certificate zetu hizi hapa za TBS. Na kama tunavyojua TBS ni shirika ambalo linaangalia viwango si vya Tanzania tu. Yani ni kitu Lumina kwa, kama imepita TBS maanake inaweza ikatumika East Africa na ukanda wote mzima wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo walipokuja hapo tena nikaona wako serious hawa. Wako serious, wamenyooka kipengele nacho mimi. Kwa hiyo nikawakubalia enda. Sasa hapo ndo nilipata hata moyo wa kusema mimi nijaribu. You understand? Kwa sababu kama kitu kimepita hapo, maanake kimepita maabara, kimethibitishwa mpaka inatoka certificate, ni kitu ambacho ni safe kwa mteja. So yeah, huo ndo ulikuwa mwanzo wetu. Lakini kitu kingine ni nilivutiwa na the way walikuwa wanafanya process zao. Tumeanza kuongea muda mrefu. Katika hali ya kawaida, nataka ubalozi, nataka hela, usubiri miezi 6. Nikasema kama ni watu ambao wanafanya vitu kwa mtiririko, wanafuatilia hiki, wanafuatilia hiki, basi ni watu ambao nitaweza kufanya nao kazi. Na of course walitaka contract ya muda mrefu. Kama mnavyojua kuna baadhi ya makampuni nimefanya nao miaka na miaka. Nitatolea mfano kampuni yangu moja, hawana noma, Chiki. Tuna miaka 4 sasa hivi na tunaendelea, lakini kutokana na ubora wa product ambayo ipo imenipa mimi urahisi kucommunicate na wateja wetu. Hapana, mkataba unao muda maalum, lakini nitaomba nisiutaje, ila ni mrefu, nitaomba nisiutaje. Oh, maana neno Lumina, in fact hiyo ilikuwa ni sababu nyingine ilonivutia mimi kufanya nao kazi. Nilisahau, of course na mimi niliwauliza. Nikaambia sawa, kwa mfano naenda kumwambia mtu Lumina, Lumina inamaanisha nini? Wakaniambia Lumina imetokana na neno la Kilatini. Yes. Nadhani la Kilatini, yeah, la Kilatini linalomaanisha light au mwangaza. I was like, okay, hii ni rahisi hata kuielezea. Kwa hiyo Lumina ni neno la Kilatini linalomaanisha light au mwangaza. Kwa hiyo nikaona hata theme nzima ya jina lao, lakini pia hata ukiona slogan yao, hii ndio ilonivutia zaidi. Yeah, imeandikwa japo maana kizungu nacho.
Best version of yourself.
Okay. Best version of yourself au wewe uliye bora. Wakimaanisha kwamba lengo kubwa ni la kumpa msichana mwanamke kujiamini vile alivyo. It's okay kama mtu akitaka kujibadilisha. It's very okay. Mwisho wa siku ni maamuzi ya mtu. Lakini tunaamini tumeumbwa jinsi tulivyo kwa sababu tunachotakiwa ni kuboresha kile ambacho tunacho tayari. Kwa hiyo hata hizi product hazichubui, Daimelda, yani utaglow wewe na karangi kako wako utateleza kama nyoka. So hazichubui, hazileti mabadiliko yoyote yale ya tofauti na yale, lakini zinakupa ile glow ambayo Ni wewe mwenyewe lakini unakuwa a better version of you, best version of you. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine pia ambacho kilinivutia. Lakini pia kama ni watu wa kufuatilia vipodozi, kuna vitu vinaitwa ingredients, yani vile vitu vilivyotumika kutengeneza. Kama mimi napenda sana vipodozi, kwa hiyo nafuatilia sana. Wametumia njia ambayo inatumika na mataifa makubwa sasa hivi ambayo yanaendelea kwenye upande wa vipodozi. Havifichwi, hauambiwi nini na nini hakuna humu, au hatukwambii tumechanganya nini na nini, mtu anakuchanganyia pembeni tu. Like you see face wash yake wanakuambia kabisa ina kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Cream yake unaambiwa kabisa ina kitu. Kwa hiyo hata kama mtu pengine hujui, unaweza kaingia hata kwenye mtandao ukaangalia kwamba hii haimdhuru mtu, haifanyi nini. Kwa hiyo ule uwazi umeonyesha kabisa ni watu ambao wanajiamini na product yao. Lakini pia wametumia ingredients kwa ambao wanajua vipodozi watajua, ambazo zinatumika sana sasa hivi na mataifa makubwa yaliyoendelea kwenye ulimwengu wa vipodozi kama Korea, nchi nyingi nyingi ambazo zimeendelea kwenye ulimwengu wa vipodozi. Lakini hata mimi kusema za kweli kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, nimejifunza kwa Lumina. Pengine sikufika katika level ya kujua vitu ambao kwa sababu wao ni wataalamu, wana wataalamu wa ngozi pale, tutawaambia duka lao lilipo, wana spa hapo hapo dukani, kwa sababu kuna mteja anakuja sio tu kumuuzia product, unatakiwa uanze kumtibu kwanza ndo aendelee na product. Ndio maana nikasema hivi vitu ni kama hospitali. Yaani hata kabla hujapewa dawa ya homa, lazima daktari apime aje ahakikishe kweli hii ni homa, nisije nikakupa dawa ya homa kumbe una UTI. So mimi nilichoona ni kwamba kama tunapata watu ambao wako tayari kuinvest, wao wanaweza wakashare investment yao, mimi nikashare influence yangu na tukaenda.
Ni tumetumia sehemu tofauti tofauti kukusanya materials, lakini final production imefanyika China. Yes. Na tulivyofikisha pia nchini tumepitia vibali vyote, imekaguliwa, tuna certificates za TBS, ni bidhaa ngozi ambayo imethibitishwa, na kwa pia tunaweza kumsifu brand ambassador wetu, ni mtu ambaye tumeona kwamba tunaweza tukafanya kazi bora, anatupush kwa sababu hata tulivyomapproach yeye Lulu kwamba tunataka tufanye kazi na wewe ya product ya urembo, akatuambia kwamba mimi over the years nimekuwa sisemi, si disclose labda natumia nini na vitu kama hivyo, kwa sababu vipodozi ni vitu sensitive, na hata nyinyi product yenu mnayoletea sokoni siwezi kuipeleka mbele bila kufanya trial. Kwa hiyo tulimpatia product zetu, yani hakukubali kuchukua deal letu kwa mara moja. Kwa hiyo tumempatia products, akazifanyia trial, akarestore kwamba yeye unamaliza product unarudia mpaka akajithibitisha kwamba zinafaa, ndipo ambapo akakubali deal letu. Kwa hiyo ni product ambazo currently anazitumia.